E bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Global TV? Tuko makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans tukiripoti habari za kimichezo. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, jina refu. Kama ambavyo unatazama nyuma yangu ni logo ama nembo ya Young Africans, lakini leo niko sambamba na mzee Msumi, nipo sehemu ambayo Young Africans wamehifadhi makombe yao yote. Yale ambayo huwa wanatamba, tuna makombe yanafika nani sehemu fulani, ndio yale yale. Leo tuko hapa, mzee Msumi atatupitisha tuambie jumla wana makombe mangapi, lakini pia atatamba atuambie makombe yao walibeba msimu gani. Wazee wa Yanga wapo, watatupitisha. Kwema, mambo yanakwenda.
Kwema. Namshukuru Mungu bwana. Habari za somo.
Yeah, salama kabisa.
Lakini naona ile somo ni njema leo.
Njema, mawingu yako
Mvua kidogo, mawingu kidogo.
Somo inarejea.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Haya ndio leta habari sasa. Twende katika mchezo.
Asante sana bwana, leo nimeamua kutembelea sehemu ambayo Young Africans mnatamba, mmehifadhi yale makombe yenu ambayo mnasemaga tuna makombe mengi kuliko timu yoyote.
Ni kweli tuna makombe mengi kuliko timu yote. Haya unayoona na mengine hayajawekwa hapa.
Okay.
Kwa sababu tuna makombe toka 1968. Ile kule unayo inafanana na mimi sura yale.
Na wewe sura.
Umeona mpaka imepauka kabisa. Yaani kuanzia 1968 mpaka kufikia leo vikombe vingi.
Mingi sana.
Kwa sababu Yanga ishacheza mashindano tofauti ya ndani na ya nje. Hapa sisi tuna kombe mpaka la meya wa Kampala Uganda. Tushachukua mara mbili.
Ndio.
Hata hiyo vingine. Kwa hiyo tunatamba.
Na hiyo
Yaani hapa sisi hii ni library tosha kwa wale waliokuja kutembelea kuona mauzo ya klabu yetu kama klabu ya mchezo, mchezo gani? Kama mchezo wa mpira basi makombe yaonekane. Ndio tumeweka hapa. Kuna makombe, kuna ngao, hata vingine havipo.
kombe la kwanza kabisa ambalo nakutana nao ukiingia ukipokea na unapokelewa nalo ni hili kombe ambalo naliona liko hapa la ligi kuu 2024 2025. Kwa nini limekaa mbele unapoingia tu ndo unakupokea hili kombe?
Kwa sababu najua kutokana na tulipo hivi sasa, kuchukulia uongozi tuliokuwa nao, si ndio itakupa story. Sawa eh? Kwamba Dr. Mbete Mshindo Msolla alichukua mara moja. Sawa? Tutaanza na hapo. Sasa Engineer Hersi Said alichukua mara tatu. Ndio maana likawekwa hapo.
Okay. Kombe kubwa.
Kwamba hiki ni kiashirio tunakwenda kwenye mabadiliko ya mfumo, si ndio? Kumbuka katiba Yanga imerekebishwa 2021, si ndio? Sasa lazima utaanzia na hapa. Sasa ukitaka yale yaliyotangulia ndio tutaanza kule 1968 mpaka hapo, itakuwa story ndefu ambayo itachukua hata siku tatu nne kuielezea. Itabidi watu tutaelezea makombe, tutaelezea na watu waliopita, tutaelezea viongozi waliopita, hiyo itakuwa ndefu. Yaani kwa ufupi mtu anaona hapa anapata kipande chapo na tunaona kimejitenga. Vile utangulia unaviona vile kule mpaka vimefifia. Tunavyoacha vingine vingine kwamba mialiko ya South Africa ina kikombe. Sijui Lion Day ina kikombe. Kwa hiyo ndio hicho.
Nilikuwa natamani utupitishe utuambie ili kombe lilikuwa la msimu gani, ilikuwa kombe la nini? Watu wengi hawafahamu hilo. Ukisogea sogea hapa.
Yaani uzuri wake vyenyewe vinajieleza. Kuna sababu unataka kutafuta ukiangalia chenye kinasema kwamba hili kwa kombe la Mapinduzi. Si yaani kuna vitu vingi vyenyewe vinajieleza, havina tabu.
Kombe gani lilikuwa lina historia kubwa sana huko nyuma hapa ambayo tunaliona liko hapa kabla hatujaenda kule?
Sawa. Ndio maana historia lazima kitu kilichotangulia. Tukitaka historia kubwa tutaanza kule. Huku tafuata. Maana katika familia kuna babu, kuna baba, afu atafuata mtoto.
Basi natamani unionyeshe kombe ambalo ilikuwa ni gumu sana kunyanyuliwa uwanjani, palikuwa pagumu, mechi ilikuwa ngumu, likaacha historia kubwa sana mpaka mnabeba.
Sawa. Kombe la historia ngumu ni 1974. Mechi ilipigwa Nyamagana Mwanza.
Ndio ilikuwa wapi?
Sawa eh? Simba alikuwa anaongoza goli moja.
Yes.
Yanga wakasawazisha. Tukaja tukapiga. Watu wa Dar es Salaam kutunga nyimbo kwao ilikuwa sio kazi. Sekunde tu watu mashabiki wanakatunga. Na wimbo ukatunga. Mpira na Sande Mungu kamjalia. Sembuli anafunga, Idali analia. Watu wanapiga chinja. Na wimbo wa kwanza slogan ya Yanga, msione kumunyamunya Afrika na watu. Hiyo ilitungwa na marehemu Fundi Msa. Kwa hiyo ndio nikasema tuchukue angalau kidogo kidogo serusi. Lakini siku yake sasa ukitaka tuje tufanye kipindi maalum. Yaani utajaza unayotaka afu ukapakue.
Leo uwanja wako natamani ilo kombe ambalo sasa ilikuwa mechi ngumu pale Mwanza. Umesema hivyo eh? Ilikuwa wapi?
1974 tutakwenda kule.
78.
Ina maana watu tutapata shughuli kuvikagua.
Siondoke, yani briefly.
Unaona vingine mpaka hizi lebo zimeng'oka. Si unaona?
Ndio.
Ishakuwa makongo hapa. Hapa unaona hii? Hii 72. Kwa mfano unaona?
Hiyo
Hii 92. Tuanze na hapa.
Hilo 91.
Twende chini.
74.
Umeiona?
74, hii 71. Hii 72 hapa. Naiona, ehe.
Sasa ile 72 ina story ndefu.
Ndio.
Hii mechi ilivunjika. Kama kawaida hao hawa wanyama, mechi ilivunjika.
Na kombe mkabeba.
Mechi hii ilipovunjika alifungiwa Emmanuel. Mchezaji wa Simba Emmanuel Mbele. Mwenyekiti wa Yanga huyu Kondo mnaomuita Kondo Kondo, babake mzazi Kondo Kipwata. Ndio kwa mwenyekiti wa klabu hii. Sawa. Akasema hapana, afunguliwe acheze. Alipokuja kucheza wakachukua chuma mbili tukachukua kombe. Yaani unaona Yanga mtu anafanya kosa, huyo msameheni ili watimie. Na sio hiyo tu. Kuna mechi ishawahi kutukimbia uwanjani. Fate wakasema Simba wanywe pesa, tukasema hapana, wale wametukimbia sisi, hawajawakimbia nyinyi.
Hiyo ilikuwa
Wapeni pesa yao. Ya ligi hiyo.
Ya ligi ya kawaida.
Huyu Shua Boy mnamjua nyinyi, ukatoa babake ndo anacheza. Na rafiki yake mkubwa alikuwa Toa Hamidu. Kwa ndio mtu Noriega. Half time Toa Hamidu anakuja kumwaga rafiki yake, bwana mechi hakuna, kwa vile hakuna wenzangu wote washaondoka. Sasa tunasema hii tukianza kuchambua kimoja kingine tutafika mpaka kesho.
Nilikuwa natamani ndo kilichonileta kombe ambalo lina historia kubwa la mwaka 1972.
74 Nyamagana Mwanza. Sawa.
74 ndo hilo ambalo 72.
Hili 72. Utafuta hapo utapata 74. Mechi ilipigwa Nyamagana Mwanza. Labda tuweke vizuri kidogo sababu unataka tuguse story.
Yes.
Nimesema kwamba tuanzia kwamba 68. Bingwa wa kwanza katika nchi ni Cosmopolitan. 1967. Sawa?
Ndio.
68 mpaka 72 bingwa Young Africa. Kachukua 68, 69, 70, 71, 72. Shika miaka mingapi? Mitano.
Mitano.
73 akachukua Simba. Sawa? Goli la Idali Abedi. 74 Yanga ikachukua Nyamagana Mwanza.
Kwa hiyo kumbe bingwa wa kwanza Tanzania ni Cosmo.
Sawa. Kidogo nikusaidie wewe. 75 wakachukua Mseto kutoka Morogoro kwa bingwa wa nchi. Simba naye pia akaja akachukua mara tano. Hesabu 76, 77, 78, 79, 80. 81 Pan Afrika. 82 wananchi tukazima tena. Leo maana akiba tu sio pesa, tuweke tamani na akiba. Hapa tufunge faili twende na mengine.
Simba alishawahi kuchukua kombe mara tano mfululizo.
Wa kwanza Yanga chukua mara tano mfululizo na pili Simba akaja akachukua mara tano tena. Yanga akachukua 68 mpaka 72. Simba akachukua 76 mpaka 80. Sawa? Tuendelee.
Na huku alichukua kikombe cha kwanza cha ligi kuu alikuwa ni Cosmopolitan.
Cosmopolitan.
Kwa hiyo
Yaani hii klabu makao makuu yake Sikukuu na Mkunguni, sio unaifahamu?
Naifahamu.
Mtaa Sikukuu na Mkunguni.
Ipo mpaka sasa hivi hiyo.
Ule mtaa unakumbuka?
Si ukumbuka.
Taratibu.
2000.
Oh. Hapo sasa unaniangusha. Twende vizuri. Mtaa Swahili unaofahamu? Swahili.
Swahili na ufahamu.
Sawa?
Yeah.
Si unaungana na Mkunguni, yani Mkunguni maana Kariakoo.
Okay.
Uliangalia soko. Ukishuka sasa kama utaenda Mnazi Mmoja. Pale kati kuna mtaa mdogo unaitwa Sukuma. Sawa? Unaofuata ndio Sikukuu, unatokea mwisho wa soko la Kariakoo, ule ni Sikukuu. Nyumba ya kwanza kutoka kushoto kona. Hao Cosmo wanaangaliana na Western Jazz.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Tuendelee.
Hatari kweli kweli. Bwana, leo mtazamaji wetu wa Global TV unapata kitu cha tofauti sana. Hautajutia kufuatilia interview hii exclusive kabisa na mzee Msumi. Nimeshikilia hapo kombe la mwaka 1974 na 72 ndio lenye historia kubwa sana ambayo walinyanyua, lakini huku anakuambia waling'ata meno.
Sana.
Nikikumbuka lakini pia linaweza kaa hilo kombe linawiana na ambalo mmecheza msimu uliopita pale, ambalo mmebeba huo msimu uliopita ligi kuu.
Vipi?
Si ndio lile 2024 25?
Sasa hayo kwani tulimekalia pale? Yanga tumeingia katika mfumo wa mabadiliko. Sawa? Na mabadiliko haya yalianza chini ya Mbete Mshindo Msolla, si ndio? Tukabadilisha kutoka katiba yetu 2010 kuleta katiba yetu kwa hivi sasa. Sasa hii imeweka kwamba ni kumbukumbu tosha kwamba wapi tulikotoka na tulipo sasa. Na leo unaona kwamba tulipo sasa kidogo na mabadiliko. Hata Yanga haikuwa hivi. Kweli jengo ni la kwetu, lakini alikuwa ana nakshi nzuri kama hivi, alikuwa halina usimamizi mzuri kama hivi. Lakini kwa kujipambanua leo Yanga ina kurugenzi mpaka ina idara. Na zote tumeweka ndani ya katiba. Na ndio maana ukija hapo upate tabu. Mtu anataka wanachama anakwenda pale.
Hata siku na mkurugenzi wa wanachama na masoko ataingia hapo. Kutokana tulivyo hivi sasa ni haya makubwa.
Pengine unawaambia nini sasa upande wa pili nao wao wanatamba wana makombe mengi. Kila mtu anasema ana makombe mengi. Mzee Msumi, wewe ni mzee wangu nafahamu. Nani ana makombe mengi kuliko mwenzie? Tuambie ukweli.
Sio makombe tu. Tuna historia ya kuwapiga mara nyingi. Nendeni kwenye kumbukumbu mkone nani kafungwa mara nyingi kabla vikombe. Ili upate makombe si unashinda?
Yes.
Sasa kaangalieni takwimu. Nani kafungwa mara nyingi? Sisi tunaongoza kwa kila kitu. Kwa ukubwa wa klabu. Klabu hii imeasisiwa 1935, si ndio?
Ndio.
Wale Sunderland na Ilala Staff mwaka wao mmoja. Mtaa Morogoro Ilala unafahamu?
Morogoro.
Ah, bwana nikusaidie.
Mimi sio mwenyeji sana Kariakoo.
Ah, sio mwe. Ndio nataka nikusaidie.
Nisaidie.
Ilala sokoni si unapajua?
Ilala napajua.
Ukitoka na huko ina maana mtaa wa kwanza ule unaitwa mtaa Tabora. Si ndio? Sheri ile. Sasa unalifuata soko la Ilala, si ndio? Huku kulia kwako utaona ofisi ya CCM wilaya, si ndio? Kuna mtaa ule ambao unashare na wauza mitumba. Ule ndio mtaa Morogoro. Yaani kule unahesabu nyumba ya kwanza kama nyumba ya sita ni makao makuu ya Ilala Staff. Hiyo timu imekufa, lakini nadhani sijui kama ile bango waliondoa sasa hivi. Sasa sisi wale tunawazidi kwa sisi klabu hadi vikombe. Ila kuna kitu kimoja. Mwingine hataki kujifunza, ndio haya. Na ndio haya tuliwaambia njooni mjifunze kutoka kwetu. Wamerukaruka serikali imewaambia warekebishe katiba yao. Sasa wale sisi hawana cha kusema kwamba sisi yako wapi?
Hiyo wanataka kuja kujifunza hapa Jangwani.
Waje wajifunze, sisi inaonekana iko wazi.
Milango iko wazi.
Sio wao, timu mbalimbali zinakuja kujifunza mifumo ya uendeshaji. Itakuwa wao.
Kama timu gani ishaikuja?
TP Mazembe si timu kubwa, washakuja hapa. Yaani watu wanashangaa kwamba ni hebu neni kwenye kumbukumbu klabu gani katika ya Afrika ile usubutu kufungua matawi nje ya Tanzania.
Young Africans.
Tuna Afrika, Asia mpaka bara la Ulaya. Sababu katiba yetu imenyoka imekaa vizuri. Kwa hiyo sio vibaya waje wajifunze kutoka kwetu.
Ndio.
Kwa sababu wale ni ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu. Maana katika mchezo wa mpira tunakutana kwa mambo manne. Moja, tunafahamiana. Pili, tunajadili BURUDANI tunaipenda. Tatu, tutalikana kwenye sherehe. Nne, tutazikana kwenye misiba. Kwa hiyo bado nafasi wanayo.
Nilikuwa nikizungumza nakumbuka na shabiki mmoja wa Simba alisema kwamba hamjavunja bado historia ya kumfunga Simba. Pengine mzee Msumi, kuna historia yote ambayo bado hamjaivunja kwa Simba?
Sijui ungemuuliza historia na gani?
Anasema walishawahi kukufunga wewe zaidi ya mara 8 mfululizo.
Hajawahi kutokea. Ndio maana nimekwambia mimi nimekuhesabia mpaka bingwa wa kwanza. Sasa bahati mbaya watu wakikao wanalishana matonga tu. Akwambie mwaka gani? Akwambie miaka 8 anahitaji. Kama Yanga ishafunga miaka 8 umekuwa mzee Msumi kuna 200,000. Haina maana neno, haja achukue tu.
Aje aichukue.
Aje na takwimu na data zake hapa. Wao wakitaka kujua Simba kwanza wafuate waliotangulia. Na akisi. Sasa hivi kwamba sehemu ambayo unafuata kwa kupata kumbukumbu na maelezo ya kina hawajachelewa, wamfuata Hamisi Kilomoni. Ambao yule ndio atawaambia ili kutoka Sunderland mpaka kuitwa Simba mpaka walivyo hivi sasa. Unaelewa? Lakini hao wao kuzuka hawana wanachokijua ndio hicho, wanapiga kelele ovyo tu.
Juzi hapa nikasikia kuna shabiki mmoja alisema bwana, jengo la Simba anayekula kodi ni Hamisi Kilomoni.
Anakula vipi? Sasa niangalie kitu kimoja, wewe upungufu wa uelewa. Yeye si kiongozi, anakula vipi?
Anapokea kodi.
Anapokea vipi?
Ndio alizungumza hiyo.
Yanga sio na jengo moja, sisi tuna majengo mawili hapa, sisi unafahamu? Ile lingine unalifahamu lilipo?
Hili hapa la jengo la
Tunalo lingine hapa hapa Kariakoo. Unalifahamu lilipo? Mimi shida yangu kukusaidia wewe uweke vizuri.
Liko wapi? Liko wapi? Liko wapi mzee?
Mtaja mwezi unafahamu?
Nyamwezi.
Wanaupandia mabasi watu kwenda Mabibo daladala. Ushafahamu?
Napafahamu. Napafahamu. Sio hapa.
Pale. Sasa ile jengo la kona unaliona magari yamekaa la kushoto, ile mali ya Yanga. Angalia kwa umakini utakuta na bao, afu kuna mlingoti mrefu. Ile klabu ya Yanga ile. Na majengo ya Yanga yote yako kona.
Mnakula kodi.
Mali ya Yanga. Na jengo lile lilipatikana ndio maana kwamba wale kutafuta story watafute wale waliotangulia. Ili waelewe. Sasa nikwambia nikutajia kwamba Mkunguni kuna mtaa mdogo Sukuma, si ndio? Sasa mtaa mdogo Sukuma pale nilipozaliwa Yanga Afrika.
Yanga wakasogea mbele wakawa mtaa wa Sikukuu na Mafia. Yaani Cosmo mwanzo mwisho wa mtaa ule. Sasa hivi kuna hospitali Dr. Jumaa ile kwa klabu ya Yanga ile. Walipohama pale wakaja kununua jengo lile la kona Nyamwezi na Mafia, na ikapigwa mechi ya Baruya na Young Africa, na sasa hivi ndio FC Leopard. Miongoni mwa wachezaji waliocheza huyu Haji Sunday Manara, babake mkubwa Kitwana Manara. Sasa wale wazee wote hawataki wa timu historia watatoa kwa nani?
Kwa hiyo inabidi wawatafute wapate historia vizuri.
Watatoa kwa nani story? Sasa hapa wazee bado tupo, tunathaminiwa, tunatambuliwa, ndio maana vijana tunawaelekeza, hapana, hii story nasema hiki, nasema hiki, nasema hiki, ilikuwa hivi.
Wakija kina Baraka hapo wanapata majibu.
Na ndio maana siku yote uchukua hata vijana wa Yanga weke mdalo na wa Simba, watawabwaga tu. Kwa sababu tayari hao tunawaambia kwamba mmeona kiona hiki. Hapa kilikuwa hiki, kilikuwa sasa wao hawatahitaji hayo.
Mshawapika.
Ila tunaweza kusema kitu kimoja tu. Mtuhumiwa akakimbia na pingu. Sasa tuna jukumu tena kumtafuta aendelee.
Mzee Msimu unakimbilia huko.
Sio nakimbilia, sio nakwambia kakimbia na pingu.
Tuhumiwa mwambie amekataa uteja wa kufungwa mara 7.
Sasa kwa hiyo anakubali mara sita na nusu. Sasa sisi nusu hatuitaki. Ikugawana nusu na nusu hatukubali.
Amekubali mara 6.
Ndio maana tunabidi tumtafute, tumrudishe tena aendelee na adhabu yake.
Hiyo nusu gani alikubali?
Sisi ndio sare.
Lakini nakwambia yeye ameshinda huo mchezo. Refa akamnyima goli.
Lakini hiyo hajachelewa. Kwa sababu rais wa shirikisho alishaambia kama refa akiharibu atampeleka mahakamani, watamfunga jela. Sasa kabla haja kwenda rais wa TFF, wewe ndio wao mahakamani mshtaki kuna goli. Alafu tuone sheria inasema nini.
Mwambie aende jela. Wanafuata kauli ya kutoka kwa rais wa
Wa TFF si ndio kawasema. Sasa nao tutatembea humo humo. Lakini waambie kitu kimoja, uvivu wa kufikiri nao ni tatizo. Sio kile unachokisikia unafuata tu.
Uvivu?
Hujui rais wa TFF alisema ilikuwa na maana gani. Sasa wao wajue refa anapokuwa uwanjani ana majukumu gani. Jukumu lake ni kufuata sheria 17. Ipi imekiukwa? Basi kama hivyo angelalamika Yanga, Dube katoka huko kapita mabeki, kamba offside. Nani kalalamika? Hawajachelewa. Kwa hiyo wanaipa kazi Yanga sasa kumtafuta mfungwa aliyokimbia na pingu au tena gerezani.
Nakwambia Nyapala katoka akiwa mzima.
Ndio hicho.
Nyinyi mmesema lile gereza mmeshindwa kumdaka mwenyewe.
Gerezani hajawahi hata siku moja kuhukumiwa.
Fungwa.
Gereza lake anahukumiwa liko hapa hapa Benjamin Mkapa. Sasa kwa bahati mbaya serikali ya uwanja umefunga mpaka mwakani. Sasa sijui tumpeleke selo ipi?
Sasa pengine anasema ndio mlimpeleka kule mkasema ile selo lazima akatoe mara 7.
Atatoa watu.
Akagoma.
Kwa Kagoma. Kagoma.
Mmekubali sasa.
Kagoma. Lakini haijaisha mpaka iishe kwa sababu zile ligi bado zipo.
Okay. Mnakwenda nyumbani, atakuwa ugenini Mei 3.
Ugenini wapi?
Nyie ndo mnakuwa ugenini.
Wapi? Yanga hana ugeni sehemu yote.
Bila shaka atawapeleka Benjamin. Lakini wao wamesema wanawapeleka viwanja vya kule Pemba.
Benjamin uwanja umefungwa. Itakuwa jambo la maana sana. Nasema utalii kama Gombani Pemba.
Gombani.
Itakuwa utalii mzuri. Ila wajue kitu kimoja kule wasitegemee kama kuja wajiandae vizuri. Kule usafiri unagharimu maradufu. Kwa sababu kutoka Dar es Salaam kwenda Pemba 70,000. Kwenda na kurudi 140,000. Sasa hapa Dar Unguja na kurudi inakuwa 70,000. Sasa wajiandae, wajue kuna gharama mara mbili yake.
Okay. Wana Yanga wiki hii imekuwa kama
Popote pale. Kwa sababu unaposema Tanzania, Pemba ni sehemu ya Tanzania.
Tanzania pia. Lakini wiki hii wana Yanga mmepoa.
Hatujapoa. Walipi?
Wanatamba tu wenzenu.
Sasa mtu anaotamba wazo la mtu mimi sikatai. Wanatambia kitu gani? Ushapigwa mara sita mfululizo. Wewe kutoka sasa unatamba.
Nakwambia wametoka,
Ilitakiwa kama ushapiga Yanga kama leo utaja umetoka tumempiga. Lakini anoniaga tu. Sawa. Hiyo bado.
na wenyewe wanalalamika kwamba wanasema gerezani wametoka lakini wameonewa.
Na nani?
Game ilikuwa washashinda refa eti.
Na nani? Sio kweli.
Kwa hiyo mzee Msimu, wewe mchezo ule uliona?
Maneno mkusaji tu. Mimi naamini kwamba Nasoro Mwinchui kachezesha fair kabisa. Na kama ingekuwa refa mwingine zingetembea kadi nyingi. Kwa sababu mchezo wa mpira mchezo wa bayana.
Yes.
Angalia alafu kwa za kijinga kijinga zile. Lakini zote aliwahi kubalance ule mchezo. Kwa hiyo mimi nisema waamuzi walichezesha vizuri. Tusiwe na visingizio.
Na katika mchezo wa mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa.
Okay. Ladha ya dabi uliona lakini?
Ladha ya dabi ilikuwa hakuna.
Kwa nini?
Ewa. Ladha ya dabi Zanzibar ilikuwa hakuna.
Mbona kama mpira ulipigwa?
Ilikuwa hapana. Ilikuwa vurugu, kelele zilikuwa na msingi. Vingine mimi siwezi kusema mimi mtu mzima. Lakini kwa dunia kifuu wenye macho wameona. Sawa? Sasa yale mimi sio jukumu langu. Sasa tutaka kuona je, TFF wako sahihi na sheria zao au kamati ya masaa 72 tuone adhabu gani itakayotoka au zinaandaliwa adhabu kwa ajili ya Yanga. Yaani vitu vya kijinga kijinga vya kishenzi vinafanyika, tuone wamevunja mpaka mlango ndani.
Wanasema wamekuta vyumbani kwao kuna matobo yale.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Kamishna mchezo alionyesha, anasema alivyokagua chumba kabla ya mchezo siku moja alikuta kuko vizuri, wanaingia mara wamebandika nini.
Si kweli. Uweze kukagua chumba siku moja kabla ya umekikagua saa ngapi? Ina maana wametoboa wao, kwa sababu Jumamosi ndio siku watu wa Simba kufanya mazoezi uwanja ule. Na kufanya upumbavu wao wote, basi wao wametoboa wao. Kwa sababu ule uwanja unamilikiwa na serikali. Ule uwanja uko chini ya Mturuki, watu wajue. Wasifikiri kama wako salama wamejificha. Ule uwanja una kamera za hatari. Mdomo mdomo ukizidi tuambie watu wazianike afu tuone. Lakini tafedhea katika nchi kuna wengine nyumbani mtu baba. Sasa kama mtu mzima afikia mahali anakuwa sehemu tuache baba. Tuendelee na wengine.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi sekeseke ni la moto. Yanga anadai haki yake, Simba anadai haki.
Sisi tushamaliza wao. Sisi wala hatudai kitu. Sasa tubaki tunaviachia vyombo husika. Kwa ndio wanasema kwamba marefali wakikosea wapelekwe mahakamani wanakofungwa ni Yanga. TFF. Ehe, wasimamizi wa mpira si bodi ya ligi.
Yes.
Sasa wao waende kule kule. Kumbuka mwanzo walitoka kauli, sisi hatuwezi kwenda kule, kwa nini natangaza Ally Kamwe?
Yeah.
Kwamba dabi tunapigia amani. Sawa. Lakini kama hivi Ally Kamwe hakuambia watu wa Simba. Ally Kamwe aliwaambia wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga kwamba mechi yetu tutacheza uwanja wa Amani. Kwa nini tupeleke kule? Kwa nini Unguja nchi gani? Tunaposema ukitamka neno Tanzania tu ni sehemu ya mikoa ya nchi hii. Hakuna sababu wala hakuna kisingizio.
Kwa nini eti alitoa taarifa kabla wao wenye mpira wao ligi kuu?
Na ni Yanga alizipata wapi? Ndio maana kwamba unaweza darasani mtakuwa wengi lakini wengine wanafail kwa ajili hiyo. Yanga mpaka anafika kusema Yanga alizipata wapi? Ina maana bodi ya ligi tayari walishabariki, washatoa majibu. Sasa ni wajibu wake kama afisa habari wa klabu kuambia wanachama wake na wapenzi wake, jamani yeye siku fulani tutakuwa mahali fulani. Kama vile kwamba jamani yeye kesho Yanga inacheza Singida. Wajibu wake sema jamani yeye Yanga itacheza na Prison. Jamani yeye Yanga itacheza FC na FA na Polisi, si ndio? Tarehe 15 tutapiga na Azam. Sasa hiyo ndio dabi sasa.
Tarehe 15 dabi hii dabi.
Hiyo ndio dabi. Hiyo ndio dabi, sio wale. Sasa mimi najua tuko shuleni ulikuwa mgomvi.
Kwa hiyo
Ngoja. Mimi najua ulipokuwa unasema ulikuwa mgomvi. Ushawahi kupigwa mara 6 mfululizo?
Hapana.
Hapana. Sasa mtu akikupiga utamuita mbabe wako, maana ana haki ya kutuma wewe kalete maji. Kalamu hana atakunyang'anya, si mnyonge wake. Sasa dabi iko wapi hapo? Haina ladha.
Kwa hiyo dabi ndio dabi.
Na nilikataa toka mwanzo kwamba mechi hii kama tulivyocheza na Mongo, JKT na Simba. Huu utaratibu tu katika ligi, katika mechi 30, raundi ya kwanza 15, ya pili 15 hao wamo. Lakini sio kwamba watu wakae wafikiria, sio kweli, sio kweli.
Kesho mna mchezo sasa pale Singida dhidi ya Singida Black Stars. Pengine neno lako ni lipi mzee Msumi?
Neno langu kubwa kwa wapenda soka wote, yaani wapenzi wa Yanga, wanachama wa Yanga, wapenzi wa Singida, wanachama wa Singida. Kwanza katika mchezo wa mpira amani itawale.
Amani
itawale. Kwa maana basi wawe wastaarabu, wafuate taratibu. Unajua hii miundo mbinu ya viwanja inatumia gharama kubwa. Serikali inaweka uwekezaji mkubwa. Wenye wajibu wa kutunza ni sisi. Kiwe kiwanja cha serikali, cha mtu binafsi, ni tuvitunze ili kesho na kesho tuendelee kuvitumia, si vinginevyo. Na ndio maana hapa kuna timu moja ndio maana hata kusitaki kuongea sana, inasumbua serikali. Kila siku serikali inakarabati uwanja. Maana sifa yao ile, hapa umechimba, hapa umewasha moto, osha moto mpaka South Africa huko. Si kuni walipata wapi? Mimi napata shida.
Sasa uelewi? Kuni walipata wapi?
Au walitumia panganati?
Mimi sijui mzee. Mimi mwenyewe nasikia kama wewe, naona picha.
Si unaona?
Basi hatuna lingine.
Mimi kweli nimemaliza, sina jipya.
Una jipya? Kama una jipya mimi nalo dogo tu la nyongeza kwako wewe binafsi. Au una chombo chako.
Nakusikiliza. Be?
Kwako wewe binafsi na chombo chako unachokifanyia kazi.
Yes.
Unajua vyombo vya habari na michezo kama mate na ulimi. Yaani kama mate hayapo ulimi haufanyi kazi sawa sawa. Unaelewa eh? Kwa hiyo niwashukuru nyinyi ndio mnaofanya kwamba taarifa hizi wafikie Watanzania na sio kwa Watanzania. Vyombo vya habari mkiumba, basi mlipuko wake unakuwa mkubwa. Kwa sababu katika kupokea wengine wana uwezo wa kuchuja jambo, wengine analichukua kama lilivyo. Hajaelewa naye anaongeza la kwake. Lakini hii uzuri mnasaidia kwa sababu tunaongea na wanaviona. Na ndio maana hata panapotokea utata huwa mnanyonya vile vipande kwa uwanjani mnawaonesha ili kutokana amani itawale. Na ndio itakuwa heshima mchezo katika Tanzania. Ndio itakuwa ligi bora na itakuwa watu bora. Lakini kuna mashindano makubwa yanakuja.
Yes.
Sasa tutakiwa tumejifunza nini? Tuache tabia kujaa kwenye mabanda ya video. Kenya wanatuongoza kujaa viwanjani. Kwa sababu tutashangaa sisi ndio nchi kubwa ina watu wengi, lakini hata uwanja wa watu 15 utakuta una watu wengi 6,000 7,000. Wengine wote wanaenda kubanana kwenye vibanda vya video. Haileti maana. Njooni uwanjani tujaze uwanja. Ukirudi nyumbani sasa kakae uangalie tena.
Okay. Shukrani sana.
Na mnapokwenda viwanjani mnachangia mapato ya vilabu vyenu mnavyovipenda. Msiwe mnalalamika. Na mwisho wake ndio mwisho wake Jeruti jezi 12,000 mnapiga mnada sasa.
Kwa nini Jeruti?
Sasa atachoka huyu binadamu huyu. Akisema uongo akasema uongo, ndio maana nitawajengea kiwanja, atajenga kiwanja wala kwa uzifu wao. Leo hii ni washukuru wapenzi wa Yanga. Wanajua thamani ya klabu yao na wanajua umuhimu wao. Ukiingia dukani hapo kuna jezi 60,000 inatembea, ya 40,000, ya 30,000. Sababu ni thamani kubwa, 12,000. Na matangazo jezi 12,000.
Imekubwa.
Na ndio maana wanakosa sehemu ya kuongelea klabu yao. Wakichangia klabu yao, ina maana viongozi watakuwa na haki ya kuwasema sisi tunataka moja mbili tatu, moja tunataka maana kujenga nini? Tunataka ofisi ya klabu zuri hapa. Leo hii ndio maana Simba iko nyumbani kwa mtu. Siku moja akisema mimi sitaki, mafaili yao yatatembea nao mabegani.
Siku moja akisema sitaki.
Sitaki yeye. Anaamua tu. Leo mimi na nyinyi wacha napumzika na mambo yangu mengine. Mafaili wewe. Ndio wachangie klabu yao, waache ubabaishaji.
Shukrani sana.
Mchana mwema.
Yeye umefika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.